Amina, kichwa cha somo la leo kinasema jinsi ya kujenga au kubomoa ndoa. Sehemu ya 4. Jinsi ya kujenga au kubomoa ndoa, hii ni sehemu ya 4. Tuanze kwa maandiko. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 7, Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Tutarudi hapo kwenye utangulizi, lakini tufungue hoja zetu na tuyanenayo kwa maandiko ya Mungu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari ule wa pili anasema, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Maandiko haya Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 tutayarejelea wakati tunasoma tena masomo haya huko mbele. Ni maandiko marefu kidogo, lakini hii mistari miwili. Ndani ya ndoa, kwa sababu tunajifunza mambo ya ndoa na familia, uchumba tu. Okay, kama utangulizi tu. Hili ni somo la 4. Masomo mawili ya kwanza yalihusu mambo ya ndoa na familia, lakini katika muktadha wa mambo ya uchumba, jinsi zile ndoa zinavyotengenezwa. Na tukaona kwamba uchumba, masomo mawili ya kwanza ni kama mtu anavyojenga nyumba, unaanza na msingi. Usipoweka msingi mzuri, ile nyumba hata kama baadaye utaiboresha namna gani itakuwa ni ya ovyo, itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo tukaona kwamba ni mambo ya ndoa na familia, lakini katika muktadha wa misingi ya uchumba. Na tukaona kwamba ya masomo yanawagusa wote, wakubwa na wadogo, hata waliomaliza mwendo katika hilo eneo. Kwa sababu tunaishi na watu na nikatoa mfano nikasema, je, hata kama mtu labda ni bibi, ni babu, ni baba, ni mama, hata kama hana mpango wa kuoa na kuolewa tena, lakini satapendezwa kuona kwamba binti yake, kijana wake, au ndugu yake yote au Mkristo mwenzake anakuwa na ndoa ambayo ni nzima. Tukaona kwamba yanatuhusu wote. Ni sana kwamba yakitokea majambazi mtaani, nianze kwa kueleza. Mara nyingi atakuwa anatafuta watu wenye fedha, wenye maduka. Wewe utasema kwa sababu sina duka basi majambazi yaenee. Hapana, yanaweza kukufikia hata wewe hata kama huna duka. Kwa hiyo haya masomo yanatuhusu wote wote kabisa, na bila kujali kwamba mwingine si anahusika moja kwa moja kuliko mwingine, hapana. Hata mimi na hubiri linanihusu. Na nitakuja pia kusema kwamba tukishasikia jinsi ambavyo uchumba ulitakiwa uwe, ndoa zilitakiwa ziendeshwe na nini, na labda imeisha kufa kabisa ikaoza, huna haja, sio ruhusa kwamba sasa uende ukasema kwamba naenda hii ya sasa imeharibika, naenda kuanza nyingine kwa utaratibu mpya. Hapana, sicho Mungu anachofundisha. Mungu anaweza akarekebisha kile kilichokufa, kile kilichoharibika, akakiweka kwenye mstari, lakini sio ruhusa kwamba mtu aseme kwamba nilianza vibaya na achana naenda kuanza upya kwa utaratibu mzuri. Hapana, utaendelea kukosea vile. Amina. Kwa mfano kama mtu alifanya uchumba mbaya, huwezi kusema kwamba naenda ule niliofanya uliharibika, sasa ngoja nianze upya kwa utaratibu wa kibiblia. Sicho Mungu anachofundisha. Eleweke vizuri. Kwa hiyo tukasema kwamba masomo mawili ya kwanza ilikuwa uchumba bado msingi, ndoa haiwi nzuri bila uchumba mzuri. Na somo la wiki iliyopita tuliangalia mambo yanayojenga na yanayobomoa ndoa. Tukaona kwamba mengi ni ya mtu mwenyewe kujichagulia, zile wale wawili wenyewe. Na lakini pia na watu wa nje wakipewa nafasi, awe ni rafiki, marafiki wanaovunja ndoa vile vile. Awe ni mfanyakazi hata mwenzako, awe baba, awe mama, awe wifi, awe vyovyote, ndugu wote wale wana uwezo, lakini anayewaruhusu kuivunja ile ndoa ni wale wawili wenyewe. Na tukaona kwamba pia, na labda hatukisema lakini tuiseme hapa, kwamba ile ndoa mtu mmoja katika wawili anatosha kuivunja. Mmoja tu katika wawili. Na lakini inajengwa na wawili. Sasa kidogo ni pagumu hapo, si mnanielewa vizuri. Ni ya wawili kwenye uvunjaji mmoja anatosha kuivunja. Kwenye kujenga mmoja peke yake ni kama hatoshi, inatakiwa ijengwe na wote wawili. Kidogo hapo kuna wajibu usiokuwa wa kawaida. Nani ananielewa? Mtu mmoja anaweza kuijenga au kuivunja, lakini inajengwa na wawili. Je, Je, wataijenga kwa kimo sawa? Hapana, hailingani muda wote. Unaweza kukuta wanaijenga lakini mtu anajenga kwa 70% mwingine anaweka 30. Na kuomba wewe unayenisikiliza, ulioko mbali ulioko karibu. Kama uko katika hiyo ndoa unatakiwa usiangalie kwamba lazima iwe 50 kwa 50, alete 50 na mimi nilete 50, hapana. Kama una uwezo wa kuijenga kwa 80% yeye akaleta 20, fanya wewe, jitahidi kuwa na share kubwa katika kuijenga. Na uwe na share ndogo au sifuri katika kuibomoa. Nani ananielewa? Kabisa. Kabisa. Mimi ninasema kama mjumbe wa Kristo, siwezi nikasema kitakachofuata, lakini Kristo aliye na ujumbe wake na mamlaka yake na hukumu zake atafanya anachotaka. Kwa hiyo naomba hili lieleweke ni kama utangulizi. Utangulizi tumeanza na Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 2 na wa 3. Amesema mume ampe mke wake haki yake na mke ampe mume wake haki yake. Yaani haki unapokuwa kwa mfano mke ana haki ya kulindwa na kutunzwa, usalama wake ni haki yake kutoka kwa mume wake, ndio sio? Mume ana jukumu la kumpa mke wake haki yake. Kwa mfano wale waume ambaye anamwacha mke wake anaenda, anaweza kafanya kazi tu popote pale, yuko kwenye hatari, anaweza popote pale mwingine anafanya, kuna wengine anafanya, kuna kina mama anafanya kazi usiku, anaenda kufanya biashara, anaenda kuuza vitu, kwa mfano watu wanao karibu na reli. Anaenda kuuza vitu usiku saa 8 treni inapita, ndio sio? Mimi ni safiri na treni. Ule sio sio usalama. Unaweza kukuta tena akina baba wako ndani wamelala. Mama amekuja kuuza mahindi usiku saa 8. Au mshikaki. Huyo mume hajampa mke wake haki kiukweli. Kama hana nguvu, anaumwa na nini sawa. Au kama ndiye yeye mwenyewe kaamua. Na akina mama wengi leo hii akina mama naomba wanisamee kwa kweli. Kama mtu ni mazingira yamemlazimu kwenda huko kwa shida, wana madeni kwenye vikoba, kwenye makundi makundi kwa kujitakia wenyewe. Wako kabisa wa namna hiyo. Lakini utakuta mwingine ana watoto peke yake analea. Hana msaada. Mwenzake amemtelekeza. Akienda huko utamuuliza maswali. Lakini kuna mwingine kabisa unakuta wana kipato cha kuwatosha na nini, lakini mke yuko kwenye madeni mawili matatu na wengine wanaenda wanajichafua kwa sababu tu ametaka mwenyewe. Kama neno ni ya kweli. Yaani maneno ya kweli. Kwa hiyo tuliona kwamba wiki ya tatu ambayo ndio wiki iliyopita, leo ni wiki ya 4 katika masomo ya ndoa na familia. Tuliona mambo matatu makubwa yaliyoanza ya kujenga familia na tutaongeza mengine leo, nadhani nimeandaa mawili makubwa na wiki ijayo tutamalizia mengine matano. Yako mengi, jumla yatakuwa 12. Wiki ijayo tutasoma matano, leo mawili. Wiki iliyopita tulipata matano na nadhani jumla itakuwa 12. Na hayo ni machache kwa kweli. Yako mengi zaidi. Ndoa unaweza kukuta mtu wanakaa kwenye ndoa labda wanakaa miaka 20, 30, 40, 50. Vitu vina yani ni mambo mengi yanahusika katika kule miaka 50 kuna vitu vingi vimefanyika ndani yake. Honestly. Mambo yanayojenga ndoa ya wiki iliyopita, kukumbusha tu watu ambao labda huwa hatukuwepo au hatukuweka maanani. Ndoa hujengwa na hekima na kumcha Mungu. Tulisoma katika kitabu cha Mithali. Uchaji wa Mungu, ule ukaribu na Mungu, tuliunganisha na Zaburi ya 127 mstari wa kwanza anaposema Bwana asipoujenga mji, asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Kuna watu wengine, ngoja niwaambie ni yapo duniani. Tena wa Kristo. Unakuta wanaenda kwa hasa mwanzoni wanapokuwa wametoka kuoana. Wanaenda wanatengeneza misingi yao ya wanayodhani kwamba ndio ya kujenga na kuimarisha ndoa yao. Tutakuwa kila weekend tunatoka, tunaenda beach, tunaenjoy pamoja, tunaongea. Kuongea haina ubaya. Tunatoka tunaenda kula pamoja na nini. Hivyo vyote havina ubaya, lakini lazima tujue kwamba sehemu kubwa ni kumpa Mungu ili kusudi aujenge ule mji, aulinde ule mji, la sivyo tutakuwa tunakesha bure. Maana kwa lugha nyingine nini? Ni kumkaribisha Mungu katika neno lake, katika ibada. Kwa hiyo Hayo yote ambayo watu wana nia na kutenda na kuamua na mwanzoni mwanzoni tutafanya hiki, tutafanya hiki, nitakununulia na gari ili kusudi nituongezee upendo na nini, sawa, fanya. Lakini kiukweli Bwana asipo ulinda mji wa ulindao wanakesha bure. Kwa hiyo na tukaona kwamba iko connected na hekima na kumcha Mungu. Ndio ilikuwa hoja ya kwanza. Hoja ya pili ya wiki iliyopita ilikuwa na kwamba ndoa hujengwa na kuwajibika. Nani ananielewa? Jamani, ukiacha masuala ya kiroho, lakini yale ule wajibu wetu hasa wa kimwili, mke afanye nini, mke anene nini, ana mamlaka gani, kuto kuzidi kwenye mipaka yako na mamlaka yako uliopewa na Mungu wako, hivyo vyote ule wajibu ule ni msingi kabisa mkubwa sana. Na sijui kama kuna ndoa inaweza kusimama kama mtu asimame kwenye wajibu wake kabisa, hata kama mnamcha Mungu kiasi gani. By the way, kutimiza wajibu ni sehemu ya kumcha Mungu. Amina. Leo hii kuna ndoa nyingi ambazo watu hawasimami kwenye wajibu wao. Kuna wanaume wengi najua kabisa hajawahi kula chakula cha mkewe, hajui hata kina ladha gani. Na akikipika atakuta kimejaa chumvi. So hajui. Kuto kujua kupika sio dhambi. Kuto kujua kufanya usafi sio dhambi. Dhambi ni kuto kujifunza. Kuto kujua wajibu wako. Amina. Ah, unanena mambo mabaya jamani. Yaani maneno ya kweli. Na hayapatikani sehemu nyingi. Siko hapa kujisifia, lakini hayasemwi sehemu nyingi. Labda hayasemwi sehemu. Tukaona hoja ya tatu inayojenga ndoa ni jinsi wale wawili walivyokutana. Tulitumia neno chemistry, kule kushibana kule, kule kuvutiana kule. Kimsingi hata kutamaniana kule. Unakuta kabisa yani kuna mtu mwingine kwa asili tu jinsi mlivyo chemistry yenu mnavyoshikana, hata akikosea huoni kosa. Kuna msemo unasema wa Kiswahili ni methali. Akipenda chongo akisha mpenda. Unamwambia jamani umeoa chongo, anasema hapana, hili ni kengeza tu na kengeza ni uzuri sehemu nyingine. Ukifikia sehemu ukampata mtu ambaye akiwa na chongo wewe ukiona unafikiri ni kengeza au huoni kosa, ujue tayari ile ni chemistry. Sasa muijengee misingi idumu. Na tukaona mambo mawili yanayobomoa na nitayagusa huko mbele lakini niyarudie kwa leo ni kama tuliona pesa na utajiri watu hudhani kwamba ni misingi ya ndoa, lakini sasa hivi asilimia kubwa ya ndoa zilizokufa ni pesa ambazo zina fedha, ni familia ambazo zina fedha na utajiri. Na tukaona na kitu kinaitwa elimu vile vile. Hiyo anadhani labda huyu ni msomi anaweza, hapana, hivyo vyote sio msingi wa ndoa. Kwa hiyo tuliviona kama ni vitu vinaweza vikawa vikabomoa au tukadhani ni msingi kumbe sio msingi. Nani ananielewa?
Amina.
Yeah. Sasa niseme niende katika somo la leo. Leo tutasoma mambo mawili makubwa. Moja ni kubwa sana, ina mistari mingi. Mambo yanayojenga ndoa. Yale matano tuliyoona, mawili yakiwa yanabomoa au yakiwa yanadhaniwa yanajenga kumbe hayajengi au yanaweza kabomoa, na matatu yanayojenga na yote pia yakitokana na ule uchumba ulioenda sahihi. Kwa sababu hapo uchumba ulikuwa ni sehemu ya kujenga ndoa vile vile. Lakini nasema ndoa tayari ishafungwa, iko inaendelea, ambapo huwezi kurudi tena kwenye uchumba. Jinsi inavyojengeka siku kwa siku tumeyaona mambo matano nyuma huko. Sasa leo utaona mawili. La kwanza ambayo ni la sita katika mtiririko ni kitu cha ajabu kidogo, kuishi pamoja na kusali pamoja na ibada ya pamoja. Kuishi pamoja. Ndoa nyingi leo katika jina la elimu, katika jina la kazi, katika jina la globalization, Kiswahili chake ni nini? Utandawazi. Watu hawaishi pamoja. Kuna sababu zote zi. Na kama wanaishi pamoja hawakai, ni kama hawakai pamoja, wanakutana masaa machache ya usiku. Mmoja anaamka saa 10, Au saa 11 au hata saa 12 saa 1, mwingine anaamka saa hizo hizo, wanapita njia tofauti, wanashinda na watu wengine, wanakuja kukutana jioni, hawasali pamoja, hawafanyi chochote, hawana masaa ya pamoja. Hao ni watu wanaishi pamoja lakini kimsingi hawakai pamoja. Hem, tusome kitabu cha Mahubiri na Mithali. Leo tunajifunza na kitabu kingine ambacho huwa tulikuwa tukisomi, kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Hizo ni vitabu ambavyo havisomeki mara nyingi lakini vina maeneo yake kama kwenye mambo ya ndoa. Wimbo Ulio Bora leo tutasoma sana. Tuanze na Mahubiri 9:9. Biblia inasema hivi. Mahubiri 9:9. Ukisikia kitu kimesema na Mungu, wewe kibebe tu hivyo hivyo. Mahubiri 9:9 anasema hivi. Mahubiri mlango wa 9. Anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye. Mungu anasema waishi pamoja, waishi tofauti, waishi pamoja. Kulingana na neno la Mungu anasema wakae pamoja. Tena kwa furaha. Siku zote za maisha yako isipokuwa wakati ameenda kusoma. Ndicho alichosema? Hapana, amesema siku zote za maisha yako yote. Isipokuwa akiwa ameenda kufanya biashara mkoani. Ndicho alichosema? Hapana. Anasema siku zote za maisha yako na Mungu anasema ni za ubatili kimsingi. Kuishi pamoja ndio kunaleta hiyo furaha amesema. Unaweza kusema labda huo mstari sio mzito, kweli sio mzito. Mimi nafikiri ni mzito. Tuende katika kitabu cha, naenda kushoto zaidi, kuna kitabu cha Mithali, baadaye tutarudi kulia kwenye wimbo. Mithali mlango wa 5. Hebu nisikilize maneno haya mazito mazito kidogo. Kuishi pamoja. Unaweza kusema ni kitu chepesi sana, labda hakina uzito. Kina uzito kwa sababu leo ndoa nyingi watu waishi pamoja. Watatafuta sababu zote tuzosema za ajabu ajabu tu. Anasema Mithali 5:16 anasema hivi. Mithali 5:16 anasema hivi. Mpaka 19 anasema hivi. Je, anatumia lugha ya picha, anasema je, chemchemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Mungu anasema chemi chemi zako, vitu vyako ni kama maji yako, kisima chako kiwe tu waziwazi, wote wanaopita humo wanaingia, wananywesha mifugo yao. Leo hii nakwambia unaposikia mmoja yuko Dar es Salaam, mwingine sijui yuko mkoa gani, chemi chemi zake zinakuwa zimetawanyika na watu wanakuwa wanakanyaga mle mle. Anaendelea, unaweza kusema sijaelewa vizuri, ngoja niendelee. Mstari wa 17. Yawe yako mwenyewe peke yako wala si ya wageni pamoja nawe. Anasema kulingana na neno la Mungu inatakiwa yule mmeo, yule mkeo, ile chemchem yako iwe yako peke yako. Hiyo inakuja msipokuwa mnaishi pamoja sio ya kwako peke yako. Anaendelea anasema mstari wa 17, wa 18. Chemi chemi yako ibarikiwe nawe umfurahie mke wa ujana wako. Anaanza kufafanua kutoka kwenye chemichemi, anasema chemichemi ni mme na mke. Na hapa akasema mke. Lakini anasema usiruhusu ikatawanyika. Anaendelea mstari wa 19 anasema ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote na kwa upendo wake ushangilie daima. Anasema ni pale mnapokuwa pamoja. Ametumia lugha fulani ya kimwili ambayo sitaenda kwenye undani wake, lakini anasema ni lazima mtoshelezane. Okay, wanapokuwa Dodoma, wengine wako Kigoma, wengine wako nje ya nchi, wengine wako South Africa kwa kutafuta, wameenda kutafuta. Hii hali inatimia hii? Hapana. Haitimii. Haipo. Unasema bado sielewa elewa. Ngoja nina mistari mingi sana na iko mingi kabisa. Tuende katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kitabu ambacho huwa labda hatukisomi somi. Kipo kwa makusudi haya. Soma mlango ule wa 3 mstari wa kwanza na tukisoma sehemu nyingi. Kama ulikuwa kwenye Mithali utarudi kulia zaidi, utavuka Mhubiri pale kulia zaidi, utaingia kwenye Wimbo Ulio Bora. Mlango wa 3. Mstari wa kwanza anasema hivi. Tuko tunaangalia watu wanapokuwa pamoja. Anasema mwili wake, mmeo, mkeo ukutosheleze.
Mnapokuwa hamko pamoja, huo mwili hautakutosheleza. Mtu atatoka usiku ataenda kunywa pombe, ataenda kuangalia mpira, ataunganisha huko huko na mambo yote atakayokuta kule kule. Amina. Huku nyuma ametoka kusema muishi wote siku zote za maisha yenu kwa pamoja. Siku za ubatili wenu. Unaweza kusema sasa mimi hayajatimia. Wewe subiri tu, Mungu atakwambia. Kama mstari haukuhusu, Mungu atakuletea unaokuhusu. Wewe kaa macho usikilize yote. Majibu yatakuja yote. Wimbo mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema hivi. Usiku kitandani na alimtafuta mpendwa wangu na nafsi yangu na alimtafuta nisimpate. Hawa wanaishi pamoja hawa. Hawako pamoja. Mungu akasema sijaelewa. Twende kwenye wimbo mlango. Unaona kwamba asipokuwepo karibu naye anamtafuta. Mlango wa 5 mstari wa wimbo hiyo. Mlango wa 5 mstari wa 8 anasema hivi. Mlango wa 5 mstari wa 8 anasema hivi. Mlango wa 5 mstari wa 8 anasema hivi. Na wasihi enyi binti za Yerusalemu, ninyi mkimwona mpendwa wangu ni nini mtakachomwambia? Ya kwamba nazimia kwa mapenzi. Mwenza huyu ni binti, huyu ni ameolewa, mume wake haipo, labda yuko kwenye yuko anatafuta maisha. Mwenzake yuko nyuma anazimia. Hao watu wanaishi pamoja? Hapana. Unaweza kusema labda sijaelewa, ni kama nyimbo za hizi nyimbo ni mahubiri. Ndio sababu ziko kwenye Biblia. Anasema tujifunze neno kwa nyimbo, kwa tenzi, kwa zaburi, ambazo ndo hizo zaburi au nyimbo za kwenye Biblia. Tulikuwa kwenye turudi kwenye ile Mathayo 19 tuliyokuwa, kwa sababu haya mambo yameshikana. Tusichoke. Mathayo 19 tuko tunaangalia vitu vinavyowafanya wawili wa ndoa yao imarike. Na by the way nikuhakikishie, hakuna ndoa inaweza kuimarika kama wakai pamoja hata siku moja. Haipo. Haipo. Itakuwa ni ndoa imara gani? Haipo. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 19 mstari ule wa 5, Mathayo 19, tusichoke kurudi pale kwa sababu hatukumaliza baadhi ya vitu. Yesu akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye ataambatana. Kuambatana ni kule kuwa pamoja. Ataambatana. Leo hii okay, tuende sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha Luka. Tulikuwa kwenye Mathayo. Tusichoke, unajua unapojifunza mstari mingi unapata kweli yote. Ukijifunza kweli kwenye mstari moja, mstari moja unatosha kukupa ujumbe, lakini kweli nyingi zinakupa hali zote na wakati mwingine zinajibu maswali ambayo mstari mmoja usingeweza kutosha. Ndio sababu tunahubiri kwa maandiko mengi. Na ndio sababu Mungu akatuma maandiko mengi kimsingi. Tuende katika kitabu cha Luka mlango ule wa 3 mstari wa 42. Luka 3. Tusichoke Luka 3. Luka 3:42 anasema hivi. Kitabu cha Luka mlango ule wa 3 mstari ule wa 42. Kwa habari za Yusufu na Maria. Ile ilikuwa familia inatupa mfano. Hivi ni kweli ni penyewe. Tusome Luka 2 kimsingi. Luka 2:42 anasema hivi. Luka 2:42 anasema hivi. Na alikuwa anaongelea habari za Yesu. Na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao yule mtoto Yesu akabaki nyuma huko Yerusalemu na wazee wake walikuwa hawana habari. Tunaona kwamba Yesu, hii ni familia. Yesu na wazazi wake wa kimwili, Mariamu mama yake na Yusufu baba mlezi, Wako kama familia pamoja, wanaenda kwenye ibada ya pamoja. Leo hii hutashangaa unakuta ndani ya familia baba anasali Ijumaa, mama anasali Jumamosi, watoto wanasali Jumapili, wajomba hawasali kabisa na wote wako sehemu moja. Ule ushirika ule. Na nimesema kitu cha habari nasema kuishi pamoja na kusali kwa pamoja. Kwa kweli ukiona familia ambayo hawaendi kwenye kanisa moja, ujue kwamba wale watu kwa kweli hawana mwili mmoja wale. Kimwili wako pamoja ndio, lakini zile roho zinazounganisha hazipo pamoja. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu yuko pamoja na familia yake, wote wanaenda hekaluni, wote wanakaa pamoja. Mimi naamini kwamba kama ndoa watu wangekuwa wanafata tu hii kanuni ndogo tu hii moja ya kusali pamoja, ya kuwa na ibada sehemu moja na kuishi pamoja, naamini robo ya matatizo kwenye ndoa ingekwisha. Angalau robo. Robo tatu zilizobaki zingetokana na namna nyingine au na jinsi nyingine. Tulikuwa kwenye Luka, hatujatoka huko. Tulikuwa kwenye mlango wa pili, tuende kwenye mlango wa kwanza, rudi kushoto. Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 pale mwanzoni kabisa. Ni mistari mizuri sana, hii ni mistari mitamu sana. Hebu nisikilize. Inasema hivi. Zamani Luka 1:5 na 7 anasema hivi. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Hawa hawakuwa viruka njia hawa, walikuwa wacha Mungu hawa. Lakini tuangalie haki yao ilikuwa inatokana na nini? Wakiendelea katika amri za Bwana na maagizo yake bila lawama. Hawa watu walikuwa wanasali pamoja. Hawa watu walikuwa wanashika amri za Mungu pamoja. Hebu ngoja niulize. Leo hii vijana wa Kikristo, niangalizieni tuelewane kabisa. Vijana wa Kikristo wa kike na wa kiume, okay, wameenda, wamepata kazi, wamechangisha michango, ndoa imefungwa. Mara moja wanaanza kuishi maisha ya ushirika na umoja na kumcha Mungu pamoja kiasi hiki? Hapana. Wanaanza kuishi dunia immediately. Wanaanza kuichakaa na kuichakata dunia. Sana sana utakuta kila jioni kama wanapendana wanaenda kwenye bendi pamoja kumsikiliza Diamond. Wanaenda kwenye sinema pamoja na itakaa muda mfupi. Kikao cha wachawi hakidumu. Watafanya hivyo mwaka wa kwanza tu. Kama wanahudumiwa na Diamond pale sijui ni Serena sijui ni wapi, sijui wao wanaangalia movie sijui nini pamoja, haina ubaya moja kwa moja naweza kusema of course sio kitu kizuri, lakini nakuhakikishia wasipo kuwa na huu ushirika wa Elizabeth na Zakaria waliokuja kumzaa Yohana Mbatizaji. Kwa sababu na Mungu anakuja analeta mtumishi wake katikati yao. Usitegemee kwamba watadumu miaka mitatu pamoja wale. Na kwa ulimwengu wa sasa hivi. Niko na nani? Niko peke yangu. Amina. Na kushukuru. Tuko tunaangalia, tumeshaona mfano wa Elizabeth na nani? Na Zakaria waliokuja kumzaa Yohana Mbatizaji, mtu mkuu kuwahi kutokea kulingana na Yesu, na naamini hivyo. Tumeshamuona Yusufu na Mariamu na Yesu. Tunaona ni watu waliokuwa na ibada ya pamoja, walikuwa wanakaa pamoja. Hatuoni kwamba mmoja alikuwa anakaa Yerusalemu, mwingine anakaa Yeriko. Mmoja yuko Dodoma, mwingine yuko Mtwara. Hapana. Si kwa nini naisema sana Dodoma. Labda kwa sababu ni katikati. Haya, twende katika kitabu cha Samueli wa pili. Sasa mtu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu mdogo mbele za Mungu au ni mtu mkubwa kwenye utumishi wa Mungu? Wewe uangalie ndoa ya Daudi iliyokuwa haikai pamoja, uone matokeo aliyoipata. Shetani haogopi kwamba wewe ni Daudi. Shetani haogopi kwamba wewe ni mkubwa kiasi gani, atapiga. Amina. Salama yako na ya kwangu ni kumkimbilia Kristo.
Tumuone Daudi ndoa yake inavyoenda. Tuende katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 6. Hivi vitabu ni vile ambavyo utakuta watu hawasomi, lakini sisi tunasoma vitabu vyote. Samueli wa 6 wa pili. Samueli wa pili 6:14. Na tutasoma na 21 ikiwezekana. Samueli wa pili 6:14 anasema hivi. Nani ameshafika pale? Samueli wa pili 6:14 anasema hivi. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Hapo walikuwa wameenda kuleta sanduku la agano la Mungu. Daudi alikuwa amefanya kitu kizuri, anafurahi, anacheza, Watu wengine wanaangalia kwamba labda alicheza ambavyo hazikuwa sawa na nini. Lakini wewe tuangalie kilichokuwa kinaendelea kwenye familia yake. Yeye yuko kwenye kusanyiko na watu wamekuja wengi, mfalme yuko pale, kazi ya Mungu inafanyika, wako kwenye msingi wako kanisani hapo. Sasa tuone kilichokuwa kinaendelea. Tusome mstari wa 21. Anasema hivi. Daudi akamwambia Mikali. Kabla ya 21. Tuanzie 20, twende haraka kidogo. 20 anasema hivi. Ndipo Daudi baada ya kumaliza sasa ametoka kanisani kwenye sanduku la agano la Mungu na nini, anarudi sasa, anatoka hekaluni, anarudi nyumbani kwake. Angalia aliporudi nyumbani alichokikuta. Mstari wa 20 anasema hivi. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake. Hawa watu walikuwa hawako naye. Yaani yuko kanisani, yuko ibadani, watu wa nyumbani mwake hawapo naye. Hawa hawana tofauti na Yesu alipokuwa anahubiri, wakamwambia mama na baba na ndugu zako wako nje wanakuhitaji. Hawakuwa sehemu ya ile ibada. Sasa Daudi yuko kwa Mungu lakini yuko peke yake hapo. Anasema na Mikali binti Sauli, huyu ndo mke wake sasa. Akatoka nje aende kumlaki Daudi. Huyu mtu aliyekuja kumlaki ina maana walikuwa pamoja au yeye alikuwa amebaki nyumbani? Alikuwa amebaki anakuja kumlaki Daudi. Akasema anamlaki kwa maneno kidogo ya ugomvi. Mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Alijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuri mmoja wapo yuko anamkemea Daudi. Baradhuri wewe Daudi. Na sitasema kwamba Mikali alikuwa anakosa, na nikasema wote. Kila mmoja alikuwa na matatizo yake, sio madogo. Lakini hapa hakuna wema hapa. Hii ndoa iko kwenye iko inapitia kwenye raha ya kweli, iko vizuri. Mme anamwambia mke anamwambia mme, na mme ni mfalme tayari, angalau okay. Kwenye ndoa hakuna cha mfalme, wote ni mme na mke. Cheo kinakaa pembeni. Lakini anasema ulikuwa kama baradhuri. Mwili wa anasema mmoja ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Anasema yani wewe ulikuwa una tofauti na mtu anaenda anachojoa nguo zake mbele za watu. Wewe mfalme, baradhuri. Sikiliza Daudi anachomjibu sasa. Mstari wa 21. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana, kisha nitakuwa hafifu zaidi nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Hapo ndoa iko salama, imekufa. Hawa watu chanzo kimetokea hawakuwa pamoja. Hawakuwa kwenye utumishi wa pamoja. Matokeo yake hawa watu. Unaweza kusema hivi imeandikwa tu ni story ni nini? Hivi ndivyo vinavyoendelea kwenye ndoa za Wakristo. Hawakuwa na umoja, hawakuwa na ibada ya pamoja. Watu huwa wanauliza sina maana kwa nini hakuwa na uzao, watu hawaelewi, lakini ukichunguza vizuri ni kwa sababu hakuwahi kushirikiana tena. Daudi alikuwa na wake wengine, alienda kwa wake wengine akazaa watoto kwingine, huyu akabaki peke yake. Ndicho kinachoonekana. Sikuwa na wake wengine akina Hionamu na nini. Okay, kwa hiyo tunaona kwamba hata mtu wa Mungu mkubwa kiasi gani, kanuni ya ushirika wa kindoa isipoenda pamoja inakufa. Unasema Daudi alikuwa mjanja mjanja nini? Tuende kwa mtu mtaratibu sana kama Musa. Musa alikuwa, Biblia inasema alikuwa ni mtu mpole kuliko wote duniani. Hebu tuangalie, tuende katika kitabu cha Kutoka mlango wa 18. Kutoka 18 tumwangalie Musa. Hapa tulifundisha somo sana zito kubwa sana nalikumbuka. Na niligusagusa watu kipindi hicho, mlango wa 18 kitabu cha Kutoka.
Kutoka 18 Biblia inasema mstari wa pili. Tutoke. Tunajifunza. Wewe niwaambieni kabla sijasoma mstari. Wewe ulio kwenye ndoa yako, wewe unayepanga kwenda kwenye ndoa, wewe ambaye unawashauri labda wanao, watoto wako au jukuu zako kwenye ndoa. Hata kama kuna fedha nyingi sehemu fulani za kwenda kufanya, kama mnataka nendeni pamoja pale kwenye ile fedha mkaitafute. Lakini kusema kwamba huyu hata kama kuna kazi kubwa, hata kama angekuwa amepata kazi kubwa kiasi gani, Umoja wa Mataifa si ndio unalipa hela nyingi kwa dola na euro na pound. Kama mnataka hiyo na hizo pesa hazina thamani kulinganisha na hii ndoa. Kati ya pesa na ndoa kipi kimetengenezwa na Mungu? Kusitokee sababu yote ile, hata kama kungekuwa na mshahara, alikuwa anapata mshahara kiasi fulani, sasa anaanza atapata mara tano aondoke. Leo unasikia mtu anasikia amemruhusu sibi mke wake ameenda si Saudi Arabia kwenda kufanya kazi siku za ndani. Kuna mshahara mara tano ya ule wa Tanzania. Tunapendana kila siku tunapigiana WhatsApp. Puzi. Jinga sio ujinga, ni bora upuuzi, ujinga. Kutokufahamu. Okay, yote ni vibaya. Kutoka 18 mlango wa 18 kutoka mstari wa pili anasema hivi. Pili anasema ndipo Yethro mkwewe Musa akamtwaa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha. Ndoa ya Musa na Sipora binti Yethro kuhani wa Midian ilikuwa na matatizo. Kwanza mpaka wanarudi Misri, walifika njiani wakataka kumalizana walipokuwa wamelala kwenye hoteli. Sio okay, sidhani kama ni hoteli, ilikuwa inaitwa nyumba ya wageni. Waligombania swala la kutahiri watoto. Yule mtoto wa kwanza wa Musa alikuwa anaitwa Gershom. Akasema mume wa damu na nini na nini. Inaonekana Musa alipoanza kazi ya utumishi akamrudisha Zipora Midian kwa babake. Ile ndoa haikuwa na ladha hiyo. Baadaye wanapita karibu na baba yake, wameshatoka Misri wanaelekea nchi ya ahadi, wanapita karibu na Yethro anapoishi. Yethro anabeba binti yake na watoto anakwenda kwa Musa. Baada ya kuwa Musa alishamrudisha. Hii ndio alikuwa haikuwa salama hii. Haikuwa salama. Musa alikuwa mtu mdogo. Lakini anamtumikia Mungu kwa utumishi ambao mimi na wewe hataweza kufanya, lakini katika ile eneo alikuwa hakuwa salama. Unaweza kusema sasa ujumbe wake ni nini? Kama huoni ujumbe basi sina cha kuambia. Lakini ujumbe mimi naopata haraka ni kwamba kule kwa pamoja kwao ndo kulikuwa kwa salama yao. Huyu yuko kwa baba yake, huyu yuko jangwani na kazi ya Mungu. Kama wangeweza, kama wangeelewana. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Nani amechoka? Mwanzo mlango wa 19. Kwa msomaji mzuri wa Biblia akisikia Mwanzo 19 anajua tunaongelea habari za Sodoma na Gomora, ndio ziko pale. Mwanzo 19 tusome mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Sikiliza Mwanzo 19:3. Anasema hivi. Mwanzo 19:3 Biblia inasema hivi. Usichoke. Anasema hivi. Akawasihi sana, nitaeleza ni nani huyo. Huyo ni Lutu kimsingi. Anakutana na wale malaika wanakuja kuiangamiza Sodoma. Hajui chochote, lakini ana ule moyo wa kukaribisha, ule moyo wa fadhili na rehema. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, wanaingia wale malaika. Walipotoka kwa Musa, walipotoka kwa Ibrahim, tarudi huko baadaye. Mlango wa 18 wanatoka kwa Ibrahim walikuwa watatu, wanafika hapa walikuwa wawili. Inaonekana wawili wakati wako kwa Musa walikuwa pamoja na Kristo katika mwili. Mimi nishathibitisha kabisa. Wanafika hapa tayari wamebaki wawili wanaenda kufanya kazi. Kristo ametoka katikati yao. Akawafanyia karamu, karamu ni kama kasherehe, kachakula. Akawapikia mikate isiyochachwa nao wakala. Anayefanya hicho kitu ni nani? Ni Lulu, amini ni Lutu mwenyewe.
Hatuoni mke wake, labda mke wake alikuwa ameenda kufanya kazi, labda alikuwa ameenda kwenye alikuwa yuko mkoa mwingine. Anayewapikia ni nani? Ni Lutu mwenyewe. Ndoa ya Lutu ilikuwa sio nzima, ilikuwa imekufa. Na ndio sababu hawakufika wote kwenye sehemu ya makimbilio, mke akabaki kama nguzo ya chumvi. Haikuwa salama na mke hatumuoni kabisa habari za mke. Lakini ngoja turudi nyuma tuone ndoa iliyokuwa salama ya nani? Ya Ibrahimu. Tuisikie. Tusome katika kitabu cha Mwanzo tukao 19 rudi kushoto 18 baada ya 19 nenda 18. Soma mstari ule wa 6. Biblia inasema hivi. Sasa hawa ndio wale waliokwenda kwa Rutu baadaye, lakini walianzia kwa Ibrahimu. Wakiwa bado kwa Ibrahimu, basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara. Akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi. Ukande. Anayetakiwa kukanda na kupika ni nani hapa? Ni mke. Yuko kwenye wajibu. Huku tunaona anayepika ni Rutu. Hem, tuulize hizi ndoa ziliishia pamoja salama? Hii ya huyu ambaye hatujui mke wake yuko wapi imekufa. Hii ya Ibrahimu ni nzuri. Anasema ukande ufanye mikate. Katika hawa wawili. Leo hii ndoa zilizoko mijini ni za Ibrahimu au ni za Rutu? Tuseme ukweli. Nyingi ni za Rutu. Nyingi ni za Rutu kabisa. Akiona hana uwezo wa kupika mwenyewe basi anasema ngoja tena tukaagize mtaani tukatafute mtu mwingine akatupikie. Huwezi kukuta mapishi ni kiungo kabisa ndani ya familia kinachounganisha familia kweli kabisa. By the way, mwanadamu kitu kikubwa kabisa anachokifanya mwilini duniani ni kula basi. Ndio kikubwa na kulala. Vile vitu vingine sisi yuko kazini, si yuko anaangalia mpira nini, zile ni nyongeza. Kwa hiyo hata hayo maeneo ni mazito. Mtu anaweza kusema kwa hiyo tunaona kwamba nimethibitisha kwa maandiko mengi kabisa, mengi kabisa kwamba kule kuishi pamoja wakabeba majukumu, kila mtu na majukumu yanayomfaa. Of course Mungu anatutaka tubebeane majukumu yetu, tusaidiane, lakini haiondoi mtu kusimama kwenye nafasi yake. Tunaona kwamba ni msingi. Tunaona watu ambao ndo walikuwa hawakai na wake zao, akina Lutu, akina Musa, akina Daudi, zinakufa kufa. Lakini tunaona ya Sara na Ibrahimu, tumeona ya Elizabeti na nani? Na Zakaria iko vizuri na inaenda vizuri na baraka za Mungu zinazaliwa humo. Tumeona ya Yusufu na Maria. Ilikuwa na baraka. Wako pamoja. Hawa wasio pamoja akina Rutu, hawa wasio pamoja akina Musa, wasio pamoja akina Daudi, haijalishi ukubwa wa hawa watu na vyeo vyao na unabii wao, zimekufika mbali. Kuna kuhubiri Biblia. Hebu angalia ndoa ya Manoa. Ninakasoma katika, sina muda wa kwenda huko. Kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 13. Manoa aliyekuja kumzaa Samsoni na mke wake. Walikuwa shamba pamoja, wana malaika wanatokea pamoja, wanataka kutoa kafara za kuteketeza pamoja, baadaye wanamzaa Samsoni, japo alikuja kuwageuka ukubwani. Kwa hiyo hoja ya kuishi pamoja ambayo, na hili ni somo muhimu kwa ulimwengu wa sasa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa nyingi zinaweza zikawa salama kwenye mambo mengine, lakini kukaa pamoja, kuishi pamoja, kusali pamoja, kuwa na ibada pamoja ikawa ndo tatizo lao na ikawa ndo chanzo cha kuharibika kwao, kumongonyoka kwao. Twende katika kipengele kingine. Mambo yanayojenga ndoa. Tumeona na yanayobomoa katikati. Tenga. Kuwa na malengo ya pamoja. Ngoja niwaambieni mnielewe. Ndoa nyingi watu wawili wale hawana malengo ya pamoja. Na kukuta wamekaa pamoja wanasema bwana, mpango wetu tufanye hiki, tufanye hiki, tuwekeze hapa, tuelekee hivi. Shukuru Mungu kilipata. Kwamba mmoja ana kazi yake, Sawa. Mmoja labda ana gari yake, sawa. Mwingine hicho hutashangaa. Mmoja na elimu yake, sawa. Mmoja na akaunti yake, sawa. Hivyo hutashangaa watakuwa navyo. Lakini kule kuwa na umoja na malengo ya pamoja ni nadra. Lakini inawezekana. Amina. Twende kwenye Biblia. Amos 3:3 sitaisema ni Amos 3:3 ni ile mistari ambayo ni yani inatumika kila wakati, tunahitaji kama hiyo. Najua dunia hii sio Zaburi ya 23 ya watu wote. Ni ile mistari ambayo wengine hawajui lakini tunataka tujue kichwa. Amos 3:3. Anasema, je, wawezekanaje wawili kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Watu wasipokuwa wanasema bana tunapita njia hii, tukifika huku tutaenda hivi, tutaenda hivi. Hao watu wasipokuwa na makubaliano wanapita wapi? Hawataambatana. Yes or no? Yes. Je, hizi ndo ambazo watu okay, mmoja ana elimu yake, ana gari zake, ana kazi zake, ana viwanja vyake, ana akaunti zake. Unategemea vipi kwamba wataendelea kuwa pamoja ndani ya miaka 5, 10, 20 kama hawana upatano wa wapi wana umoja katika mambo yao? Haiwezekani jamani. Hutashangaa wasipokuwa pamoja kwa sababu hawajapatana kwa lolote. Kama naongea peke yangu? Siko wote. Nataka kujua kama ninaongea na niko siko peke yangu. Hii ni kanuni ya jumla ambayo ni katika ushirika wa aina yote, lakini zaidi sana kwenye ndoa. Hii sio kwenye ndoa peke yake, inahusika katika watu wawili ambao hawana mipango ya pamoja, hawajapatana kufanya kitu pamoja, hawawezi wakaambatana. Na nitumie nafasi kuisema kwa sababu inawezekana nisipate muda wa kuisema. Labda nitaisema kwenye wiki ijayo. Wiki ijayo na masomo mengi na yako hapa tayari, lakini sasa Agosti. Ukiona ndani ya ndoa kila mtu ana vyanzo vyake vya fedha. Na anavipangilia kivyake vyake. Mwingine ana vya kwake na anavipangilia vyake kwa vyote vile. Ujue kwamba ile ndoa sio ndoa. Haijalishi wanalala ndani ya mlango ya chumba kimoja. Lakini sio wamoja wale. Ukishaona kila mtu ana fedha zake. Fedha ina uwezo, vile anasema haiwezekani mtu akatumikia mabwana wawili. Fedha inatosha kumtoa mtu kumtumikia Mungu wake. Je, si zaidi sana ndoa yake? Kweli haina ubaya wakiwa na vyanzo vitano tofauti tofauti, anavyo viwili vitatu, lakini wavilete pamoja, wavipange pamoja. Unasema sasa watapangaje pamoja? Labda huyu labda ni binti ametokea kwao, labda mama baba wana mahitaji, wanahitaji msaada, inatakiwa wapange na mume wake, wapange tumsaidie nani kwanza. Unaweza kukuta waanze na yupi? Unaweza kukuta labda wana hata na bibi wa mzaa mama, mzaa mke wa zamani kabisa ana uhitaji, wanatakiwa washirikiane pamoja kupanga kwamba tunaanza na huyu. Sio kitu cha ajabu kabisa. Huhitaji kuwa na pesa zako ili kusudi uweze kuzitumia huko, hapana. Yaani ukishaona kuna mipango ya pesa zisizo za wengine, za huyu tu, ujue sio wa moja. Tufungue kutoka katika kitabu, tulikuwa kwenye tuende katika kitabu cha Mathayo, na tukitoka kwenye Mathayo leo tunamaliza mapema. Kutoka kwenye Mathayo leo nimehubiri hoja mbili. Wiki ijayo tutakuwa na wiki nyingi na hoja nyingi zaidi, lakini hoja hizi hizi mbili zinatutosha. Tena kwenye Mathayo 19 18 19. Mathayo 18 19 anasema hivi. Mathayo 18 19 tulikuwa huko wiki iliyopita. Mathayo 18. Tusichoke twende pale. Hii ni kanuni ya jumla, sio kanuni ya ndoa peke yake, lakini kanuni za jumla ndo zinatusaidia pia kutujenga. Mathayo 18 19 Biblia inasema hivi, Yesu anasema kinywani mwake mwenyewe anasema hivi, tena anawaambia ya kwamba Wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hii kanuni ya kupatana watu wawili inaenda mpaka kwenye ndoa ya watu wawili. Sasa ikitokea kwamba hao watu wakawa na upatano fulani, wakakubaliana jambo na kwa sababu ya wako chini ya mwavuli wa Yesu Kristo, anasema Baba yangu wa mbinguni atawatendea. Kanuni ya kupatana. Unasema sasa hii hoja mbona kama sijaelewa vizuri. Hii hoja ni ya pili, ni ya pili kwa leo, ni ya saba katika mtiririko wa mambo yanayojenga kubomoa ndoa inayosema kuwa na malengo ya pamoja. Msipokuwa na malengo ya pamoja, msipokuwa na pesa za pamoja, msipokuwa na uwekezaji wa pamoja, msipokuwa na mipango yenu ya maendeleo ya pamoja, sijui kusoma, sijui kufanya nini, kusomesha, hiyo ndoa iko kwenye mashaka. Na nyingi zimekufa, na nyingi zinazaa mauaji. Amina. Hem tufunge kwa kitabu cha Mika. Hem tuangalie kitabu cha Mika. Wale wanaitwa manabii wadogo. Ukiwa kwenye Agano la Kale mwishoni mwishoni au kushoto kwa Agano Jipya hapo katikati mwa Biblia kuna kitabu cha Mika pale. Mika anasema mlango wa 7. Mlango wa mwisho wa Mika ambao mlango wa 7 mstari wa 5 anasema hivi. Sikiliza maneno, anasema hivi. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Sasa huu ni mstari mgumu kidogo kwa sababu gani? Umekaa kana kwamba ndio tunashauriwa tufanye. Hii haina tofauti, naomba tujifunze Biblia tuielewe vizuri. Haina tofauti na sasa kuchanganya, nataka tu kukusaidia kuelewa na mimi mwenyewe kujielewesha. Haina tofauti na Mungu anaposema kwenye kitabu cha Mithali. Nitarudi hapa hapa, sijaenda mbali. Niko najaribu kama kuchenchua haya mambo yaeleweke vizuri. Mungu anasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 31. Anasema mpe kileo mtu aliye karibu na kupotea. Yaani mtu akiwa katika hali ya kupotea, ya kujinyonga au kufanya nini maisha yamemshinda, mpe hata kileo anywe, angalau asahau shida zake kuliko kujiua kufanya nini. Sio kwamba amesifu kwamba watu walewe. Vile vile huyu Mika anaongea anasema uwe makini, uangalie na midomo yako uilinde isinene kiasi kwamba mwenza wako mkeo asijue habari. Na anaendelea mbele alikuwa anasema kwamba anasema kwamba ndo anamaliza anasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Sasa unaweza kusema maana ya hili somo ni nini? Je, tumeshauriwa tusiambiane habari hata mwenza na mwenza wake? Sio hivyo. Ukianza mlango wa 7 ulikoanzia, alikuwa anaongelea jamii iliyokuwepo wakati wa nabii Mika. Ilikuwa ni kama jamii ya leo tunayoishi leo. Ni ya watu waliomkaidi Mungu, waliomchukia Mungu, waliokataa sheria ya Mungu. Waliokataa, yani huko wako kwenye kupotea. Kwa hiyo anawaambia tumefika nyakati, Mika anasema, ambapo hata ukimwambia mwenza wako mipango yako uko hatarini. Anaweza wewe ukamwambia nina milioni 50 kwenye benki, anaweza katafuta hata kakuua ili kusudi azirithi zile pesa, abaki anajifuga. Leo hizi, kwani hiyo kitu haitokei leo? Watu wanao wenza wao ili kusudi waweze kufaidi mali. Ni neno la kigeni kusema. Ndicho anachokisema nani Mika. Na tukiyasemea hapa tunaona ni mambo ya kawaida, lakini ikitokea labda una kaka yako, una ndugu au wanao akaenda akaoa na mwenzake kwa ajili ya mali, hili somo utalipenda. Utalipenda kwa sababu utaona angalau linasema kitu kinacho Maumivu ulionayo rohoni angalau yanapata wa kuyasemea. Ndicho alikuwa anasema Mika. Kwa sababu watu walikuwa wamekaa kwa mfano Mika hapo juu anasema mtu mwenye uadilifu kwao amekuwa kama mbigili katikati yao. Mtu anenaye hekima amekuwa kama adui. Kwa hiyo wamefika sehemu ambapo ukimwambia mkeo mmeo una mali, uwezekano wa kukuua akabaki anazila zile mali na vimada vyake sio kitu cha ajabu. Ndo hali tuliyofikia, na Mungu anataka tusikae huko. Anataka tupone. Haya ndio maneno ambayo nilikuwa nayo leo. Taishia hapa. Mungu awabariki. Tuambatane tujifunze. Bado ya masomo yanaendelea. Bado kuna sehemu kubwa ya maandiko haya wiki ijayo. Na baada ya haya maandiko tutasoma somo la talaka. Bado. Maana leo tumepapasa kidogo. Tutasoma tena. Na baada ya hapo tutajifunza masomo kama mawili ya malezi ya watoto, mambo ya familia. Tutakuwa tumemaliza. Biblia inasema mwenye kusikia asikie, asiyetaka kusikia asisikie. Tutakuwa tumeshia hapo. Mungu awabariki. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Naomba ubariki kusanyiko lako hili, tubariki pia wote. Jina lako litukuzwe mfalme. Ukutane na mahitaji ya watu wako, ukutane na hofu zao, ukutane na maumivu yao na mateso yao, baraka zako zikawe juu yao. Mungu, wape watu wako kula na kunywa na kufurahi mbele zako mfalme. Baba, ukatutie nguvu kuendelea kutumikia katika utumishi wetu. Tunakushukuru Jehova Mungu wa mbinguni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kupokea. Amen.